Jana ya tarehe 28 ya mwezi wa 5 2021, msanii BarnabaClassic kutoka kwenye kiwanda cha muziki huu wa BongoFlava nchini Tanzania aliachia mashine yake mpya au video ya ngoma yake mpya inayofahamika kama Cheketua, moja ya chupa ambalo liliachiwa majira fulani vya saa 6 mchana siku ya jana na kupandishwa pale katika YouTube channel ya mtu mzima BarnabaClassic. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo mwandani msanii BarnabaClassic amemshirikisha mkali kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa BongoFlava ambaye ni mmiliki wa lebo ya KingsMusic Records, bali si mwingine ni mtu mzima ALIKIBA ama Pasua Kichwa ama King Kiba. Bana, baada ya chupa hilo kuweza kutoka official as a video, of course ilipata mapokezi makubwa sana. Mashabiki wa mtu mzima Official ALIKIBA waliipokea ngoma hiyo kwa mikono miwili, lakini pia wale mashabiki wa msanii BarnabaClassic waliipokea ngoma hiyo kwa mikono miwili. Lakini pia ni moja ya chupa ambalo kiukweli limemake history katika career ya muziki wa mtu mzima BarnabaClassic, kwa sababu ndani ya masaa 19 ngoma hiyo ilikuwa tayari imeshaingia namba 1 on trending for trending for music kwenye trending tabu ya nchini Tanzania. Lakini pia ni chupa ambalo tayari ndani ya masaa 19 lilikuwa lina watazamaji zaidi ya 380,000 pale katika mtandao wa YouTube. Imekuwa ni historia kubwa kwenye muziki wa mtu mzima BarnabaClassic. So huenda tangu ameingia kwenye industry ya muziki huo BongoFlava nchini Tanzania, huenda alikuwa hana ngoma ambayo imepiga views wengi kwa muda mchache kama ngoma hii ya Cheketua, ambapo humo ndani amesimama mtu mzima Official ALIKIBA. Bana, kama wewe bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi nikukaribishe kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama kengele itakayojitokeza, na hapo utakuwa on notification. Na jina langu naitwa Christboy_TZ. Na kama nilivyokusomea before ya kwamba chupa lilitoka siku ya jana na kufanya maajabu mengi sana kwa mujibu wa maelezo ambayo yamepostiwa na mtu mzima BarnabaClassic kupitia official page yake ya Instagram, akiushukuru uongozi wa mtu mzima Official ALIKIBA kufanikisha mchongo wa yeye kufanya kazi na mtu mzima King Kiba ambaye ni king wa muziki huo BongoFlava nchini Tanzania. Sasa baada ya chupa hilo la Cheketua kufanya maajabu na kutrending kwenye nchi mbalimbali, kwa mfano kule nchini Kenya ilikuwa nafasi ya 27 mpaka this time, lakini pia ikaja ika trending kule nchini Oman, ika trending Qatar, ika trending kule nchini Morocco na nchi zingine mbalimbali ambazo of course imekuwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia muziki wa mtu mzima Official ALIKIBA. Bana, mtu mzima BarnabaClassic bana, kupitia official page yake ya Instagram, of course aliandika ujumbe mrefu akiwashukuru mashabiki zake na kusema kwamba katika career yake imekuwa ni history kwake kwa kufanikisha kuingiza ngoma ndani ya masaa 19 ikisimama namba 1 on trending. Lakini pia amemshukuru meneja wa mtu mzima Official ALIKIBA maarufu kama Beng Charlie. Sasa baada ya mtu mzima BarnabaClassic of course kuonekana kumshukuru meneja wa mtu mzima Official ALIKIBA maarufu kama Beng Charlie ama Aidan Charlie, bana, kuna shabiki mkubwa wa mtu mzima Official ALIKIBA anayefahamika kwa jina la Seven Kiba. Bana, huyu ni shabiki ambaye kiukweli amekuwa siku zote akipambana kuhakikisha kwamba muziki wa mtu mzima Official ALIKIBA unafika mbali ile kinoma noma, lakini pia amekuwa ni shabiki ambaye amekuwa akihamasisha mashabiki wenzake kuhakikisha kwamba wana stream ngoma za mtu mzima Official ALIKIBA, wanaenda kuview pale katika akaunti ya YouTube ya mtu mzima Official ALIKIBA, lakini pia wana download ngoma za mtu mzima Official ALIKIBA. Bana, shabiki huyu of course yeye ametokea kuchukizwa na kitendo cha mtu mzima BarnabaClassic bana kuonekana akimshukuru meneja wa mtu mzima Official ALIKIBA maarufu kama Aidan Charlie ama Beng Charlie. Bana, mtu mzima Seven Kiba kupitia ukurasa wake maalum wa Instagram bana, yeye binafsi amemchana BarnabaClassic na kuchukizwa kwamba kwa nini amshukuru meneja wa mtu mzima Official ALIKIBA, kwani yeye ndo meneja ambaye anaenda kuview ile ngoma ya Cheketua na kuifanya ngoma ile isimame namba 1 on trending, na anashindwa kuwashukuru watu ambao wamefanikisha ngoma yake kufika pale, akidai ya kwamba angechukua time ya kuwashukuru mashabiki Kimaanisha mashabiki zake ambao wamekuwa wakimsupport mtu mzima BarnabaClassic, lakini pia mashabiki ambao wamekuwa wakisupport muziki wa mtu mzima Official AliKiba. Lakini pia angemshukuru director ambaye amehusika mle ndani kuhakikisha kwamba anatengeneza chupa kali na kufanya ngoma hiyo kuweza kufanya maajabu kama ambayo this time tunayaona pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia angechukua time ya kumshukuru mtu mzima Official AliKiba ambaye amefanya unyama mwingi ndani ya chupa lake la Cheketua. So shabiki huyu ni shabiki ambaye kiukweli design fulani ambaye ameonekana kama kuchukizwa ile kinoma noma kwa kitendo cha Barnaba kumshukuru Beng Chale. Bana, kama ufahamu ni kwamba shabiki huyu wa mtu mzima Official AliKiba ni shabiki ambaye mara kadhaa ameonekana kuingia kwenye mgogoro mkubwa na mtu mzima Aidan Chali. Mara kadhaa amekuwa akilalamika kupitia official page yake ya Instagram akionyesha wazi ya kwamba yeye amekuwa hana maelewano mazuri na meneja wa mtu mzima Official AliKiba. Kama utakumbuka kuna miezi kadhaa of course iliyopita, kuna baadhi ya mashabiki wa mtu mzima Official AliKiba walilaani na kulalamika kwamba uongozi wa lebo hiyo ya Kings Music Records wamekuwa wakiripoti akaunti zao kule Instagram na akaunti hizo kushushwa, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya mashabiki of course kuonekana kama wameamua kumkimbia mtu mzima Official AliKiba na this time hawasupport kama ambavyo walikuwa wakisupport before, na hii ni baada ya akaunti zao kuweza kuripotiwa pale Instagram na kuweza kupigwa block na zingine kushushwa kabisa. Miongoni mwa watu ambao walishushiwa akaunti zao pale katika ukurasa wa Instagram ni pamoja na mtu mzima Seven Kiba ambaye mwisho wa siku amekuja na kufungua akaunti yake nyingine na mashambulizi yanaendelea ile kinoma noma, na amezidi kuhamasisha wale mafansi wa mtu mzima Official AliKiba waendelee kuview ngoma za mtu mzima Official AliKiba. Lakini pia kuhusu hii project ya mtu mzima BarnabaClassic, kwa upande wa shabiki huyu yameweka wazi ya kwamba ameamua kushifti na kuachana nayo kuipromote hiyo ngoma kwa sababu amechukizwa na kitendo cha yeye kumshukuru meneja na kushindwa kushukuru mashabiki ambao wamehakikisha kwamba ngoma hiyo ina trending nchi mbalimbali. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maoni haya ambayo yametolewa na shabiki huyu wa mtu mzima Official AliKiba kuhusu kitendo cha msanii BarnabaClassic kuonekana kumwagia sifa meneja wa mtu mzima Official AliKiba na kusahau kuwashukuru mashabiki zake? Niachie maoni yako hapa chini, amini komenti yako katika sehemu ya comment section, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Bana, jina langu kama nilivyokuambia before, naitwa Christ Boy _TZ. Bana, bye bye, see you next time.